Naibu Rais William Ruto amesema serikali haina nia ya kuteka misikiti au kuendesha dhulma dhidi ya kabila au dini yoyote. Ruto amesema msako uliofanyika kaunti ya Mombasa ulinuia kuwafichua washirika wa makundi ya kigaidi wanaotumia maeneo ya ibada kama maficho yao. Viongozi kutoka kaunti ya Mombasa nao kwa upande mwingine wamesisitiza kuwa serikali haina budi kuifungua misikiti iliyofungwa Mombasa.
Haya misikiti ambayo yamefungwa hayana budi mpaka ifunguliwe. So we're going to ask the government. Hata to see, we don't really need to reinvent the wheel.
No mosque has been taken over by our security forces. It is therefore clear that these hideous crimes are inspired by sheer perversity and malice.
Pale awali, for example, if you look at Safwa or Mina in Kisauni, there were existing committees before the youth came and took over. So we're simply saying wale kamati ile ya zamani irudishiwe ule msikiti, kwa sababu pale awali kulikuwa hakuna issues ya radicalization katika misikiti kama yale.
It is completely unacceptable that would-be holy places can be turned into battle pavilions and holding grounds for artillery meant for the infliction of pain, injury, and death on Kenyans. This is the grotesque extent of terrorist perversity. It bogs the mind that perpetrators of terror have no qualms whatsoever desegregating places of worship, religion, and God they claim to embrace.